Maisha na binadamu, binadamu na maisha. Sikuishi wagamu, kazani dunia memaliza. Zarau kama zote sikujua huyo nani kwangu. Hata starehe nilifanya kuridhisha umoyo wangu.
Kulikuwa nasemaje bro?
Unajua bwana, ndugu wangu, hivi unahisi kwamba unachokifanya ni sahihi? Swali moja ndio aliye kusema kwamba ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Si kumaanisha kwamba labda ni ongopa. Leo hii unajikuta kwamba labda wewe unatumia pombe, unatumia wanawake, unafanya kila ambacho unajisikia katika hii dunia. Unajiona sawa kabisa, si ndio hivyo?
Kama umesema hivyo.
Mdogo wangu umepotea. Hebu imagine mtoto wako atarithi nini hiki ambacho kifanya? Kwani usiache haya mambo unayofanya wewe?
Blaza, mimi nakuelewa. Tena nakuelewa sana blaza. Lakini shida ni moja. Blaza, najua wewe bado una mwaka mmoja hapa. Nasubiri miaka hiyo. Nitakuwa nakushauri mimi.
Kuna maana kwamba yeyote ambaye yuko hapa mjini lazima atumie wanawake na pombe? Ha?
Sijasema hivyo.
Maana yako?
Lakini unatakiwa tu mwenyewe uangalie. Sina kazi, sina kitu chochote, lakini kuna hii na wanawake vinanifanya nakuwa najitoa mawazo bro.
Nisikize mdogo wangu. Nikikwambia achana na hivi vitu nina maana kubwa. Kwa maana hakuna sehemu ambayo nitakupeleka hivi zaidi ya kupoteza. Tulia, tufanye kazi, tuangalie jinsi gani tunaweza kulea familia kuliko hivyo wewe unavyoishi.
Blaza, mimi nafikiri nakuelewa sana. Bro, kama ni kunishauri umeshanishauri sana. Ujiulize kwa nini siyasikilizi mashauri yako bro.
Kuna unafanya makusudi, si ndio hivyo?
Alafu kitu kingine Ah, sio hivyo. Alafu kitu kingine, mwanaume kama mimi siwezi kuwa na mwanamke mmoja. Mimi ni mwanaume bro, nimekamilika. Hey, bro mimi nimekamilika bro. Alafu kitu kingine, kumbuka shemeji yako yupo kwenye gari hapo, nishamchelewesha.
Kwa maana kwamba unataka kuniacha
Stafa, tuondoke.
Na I'm sorry baby. Naomba nisamehe.
Why basi?
Bro, so kama utaweza basi pesa kutumia hiyo sababu hiyo.
Mustafa,
Nakuja muda sio mrefu bro.
mtoto limekutwa na nini mishizi?
Nishakwambia nakuja mwanangu. Nishakwambia nakuja lakini
Kwa hivyo ndio unakuja au ndio unaondoka? Kwa hiyo Mustafa wewe?
Brother, mbona hivyo? Tumeongea na nimekwambia nakuja lakini nakuja muda huu.
Kwa hiyo hicho ndio nakiona cha maana sana.
Mbona hivyo Tito?
Ushauri wangu ambao nakupa ndani hauelewi, wewe unaona cha maana ndio hicho, si ndio hivyo?
Sichukue muda sana huu. I'm sorry. Sasa unapununa hivyo unakuwa unamaanisha nini?
Mwanamke.
Basi naomba unisamehe. Sawa mama.
Haya.
Naomba usimame. Naomba usimame.
Kwani kuna nini Stafa?
Najua utajiuliza sana Nisha, lakini naomba unisamehe, kuna kitu muhimu sana ambacho nimesahau nyumbani. So naomba kurudi tafadhali.
Mbona ghafla hivi?
Najua na naelewa, lakini ningeomba uweze kunielewa pia.
Lakini unakumbuka kama kuna sehemu tulikuwa tunatakiwa kwenda?
Nalijua hilo, lakini pia hata kesho ni siku. Nafikiri hata kesho tunaweza kwenda.
Stafa, basi naomba nikurudishe.
Samahani sana.
Stafa. Stafa. Stafa, umeamua kunifanyia hivyo lakini tena katikati ya njia.
Sasa ni kama vile nilivyoongea nawe kusimu kuhusu mambo ya brother.
Aha.
Najua brother simuelewi siku hizi kwa sababu nishajaribu kumuelewesha vipi la nielewi. Kuhusu mambo ya anavyotumia brother Stafa pesa huko Afrika. Mwenyewe anavyomtumia brother Stafa hela, mwenyewe brother Stafa anaharibu hela huko kishenzi. Unasikia? Ila mimi naenda mwambia brother hivyo anielewi. Labda rafiki yake unabidi ukaende kumuelewesha kwa sababu hayo mambo, unasikia? Kwa sababu mimi nishajaribu kumuelewesha kadri ya uwezo wangu anielewe.
Ya, safi sana mdogo wangu, nimekuelewa sana. Kama nimekuelewa sana. Unajua ule jamaa ni rafiki yangu, mimi kaka yako ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Na natumaini nitaongea na yeye atanielewa tu. Kwa sababu mimi na yani ni urafiki wetu sasa. Ni mkubwa au tutoka kabisa kama familia yani. Kwa hiyo mimi nitaongea na yeye, tupange siku nafika pale kwenu. Naongea na yeye kwa sababu sio fresh. Hata sana mimi kuna siku ule kaka yako Stafa nimeona na posti kwenye status kwa Facebook. Pombe sana nini analewa wanawake nini na sio fresh vile. Alafu huku kaka yako anatuma hela nini hela. Sio sawa. Alafu hata na mimi naumia. Hata kama sio ndugu yangu kinaumia sana na mimi.
Ndio hivyo. Mueleweshe sana na isitoshe pesa zenyewe anatuma ni zangu mimi.
Ya. Ah, sasa sikia sasa. Yaani hela zako yeye ndio anatuma yeye.
Zangu ndo anamtumia.
So fresh unajua wewe yani upo kwenye kazi, unafanya kazi, unapata hela yeye anachukua anatuma. So fresh.
Hicho kitu kinaniuma sana. Tena pesa natuma dola 1000 elfu ngapi huko unaona anaharibu pesa kishenzi.
Da. Unajua bro, dola 1000 hela nyingi sana. So ule kaka yako Stafa jikuwa itakuwa na kila ya kutunza hela, nilikuwa asha jenga vitu vingi kule Afrika kule.
Ila yeye ni pombe tu, pombe, wanawake, mastarehe.
Pombe na wanawake sasa. Da, nimeumia sana nimekusikia hiyo.
Ndio hivyo namuelewesha kaka mwenyewe anisikii. Sijui kama
Ila usijali mdogo wangu, mimi kaka yako mimi nitaongea na yeye na imani atakubali tu. Aweze kataa. Sababu mimi ni rafiki yangu mimi. Unasikia?
Kaka, mambo?
Poa, nzima.
Mzima, uko poa?
Ya, nashukuru Mungu, sijui wewe.
Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Stafa. Sijui wewe.
Naitwa Yani.
Unajua jina lako nzuri?
Asante.
Nimezunguka sana huu mji. Nilikuwa sijawahi kusikia jina zuri kama hilo. Alafu umependeza sana.
Asante.
Samahani kaka, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Mbona jambo la kawaida sana tu dadangu. Basi haina shida. Haina shida kwa hilo. Nahisi na mimi nitafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe. Mwanamke mzuri, mwanamke aliyenyooka. Naamini pia utanishauri vitu vilivyo bora zaidi. Basi kama vipi nisaidie hata namba ya simu.
Hata usijali.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Basi tutacheki baadaye.
Haya, asante.
Basi.
So hela za yani zenye zinanimudu mimi.
Basi utajua wewe mzee. Mimi simo bwana. Hiyo ni kazi yako.
Basi bro, achana na hiyo ya kazi kwanza. Tuende kwenye mada fulani hivi. Kuna siku fulani nilikuwa sehemu nimekaa tu nimetulia. Mdogo wako Hussein kanifuata. Akaniambia sijui kaka Zaga hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mimi mpaka mimi mwenyewe naishiwa yani. Rafiki yangu wa kufanya hivi kabisa.
Unajua mzee, yani ukiwa unaongea kitu, yani huo yani unanyooka, sawa?
Ah, unajua kunyooka ni hivi.
Nafikiri nishakueleza sawa. Kwa hiyo mwanangu, yani usitaki kuja kuingia mambo ambayo hayakuhusu.
Mwanangu, siwezi kukuelewa kwa hilo.
Sikia kwambie mwanangu, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe nikwambie, tulia.
Ni hivi. Hussein mdogo wako kanifuata mimi kama rafiki yako nikushaurie wewe, afu wewe hutaki kuelewa. Wewe ni mtu gani wewe? Eh?
Oya mzee,
Wewe ni mtu gani una akili bro?
Sikia, mwanangu,
Akili ndio mtu, una akili wewe.
Masuala ya akili na mtu hapa ndani.
Wewe ni mjinga.
Oya babu, tulia kwa kitu kimoja sawa.
Yaani hela unatuma hela Afrika 1000, 2000, 500, 3000 bro.
Hivi mzee una uhakika?
Hela za mdogo wako.
Za kwako?
Za mdogo wako.
Ni za kwako?
Za mdogo wako.
Sawa.
Tafuta zako utume. Mdogo wako amewashwa, that's why amenifuata mimi akaniambia mimi.
Babu,
Unasikia?
Sasa hivi una kuhusu nini wewe?
Sitaki bro.
Kwa hivyo mzee, jaribu kubalance shobo zako mzee. Kwa mambo ya familia yangu hayakuhusu babu. Sawa? Kaa mbali na familia yangu. Kama dogo amekufuata amekwambia, haya basi nishakusikia mzee. Kwa hiyo yani ukizidia sasa yani ushakuwa korofi huo. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanangu, mimi nafikiri nimemaliza. Na kama umenielewa.
Akili huna.
Njoo. Alafu unajifanya kuwa unioni.
Ah, nilikuwa sijakuona. Mimi sijajua kama
Umependeza sana unajua.
Asante.
Ila mbona kama nimechelewa sana kutoka hivi? Maana nimekusubiri hapa ni muda mrefu sasa.
Leo tumechelewa sana.
Kulikoni?
Kulikuwa na vipindi vichache ambavyo hatujamalizia.
Okay, poa basi tuondoke.
Tunaondoka tunaenda
Tunapitia nyumbani kwangu. Alafu baada ya hapo tunatakiwa tuelekee shopping. Si unajua kwa nipo kwenye maandalizi ya sherehe yangu.
Lakini sasa natakiwa niwahi nyumbani.
Mami, jaribu kunielewa basi. Kumbuka ni sherehe muhimu kwa ajili yangu. Na niliona siwezi kwenda peke yangu, acha tu nikusubiri wewe. Sawa mama?
Basi sawa.
Sawa. Basi tuondoke.
Oh my boy.
Oh baby.
Oh. Yeah, oh baby. Welcome, darling.
Thank you.
Okay. Oh, ni subiri kidogo. Ah, niambie mami.
Safi, unaendeleaje?
Yeah, I'm good. Niko vizuri. Ni si jambo kabisa, niko vizuri.
Oh, vizuri.
Niambie my baby, naona umependeza sana darling.
Asante.
Nani kakufanyia vitu kama hivi vizuri?
Ni shoga yangu.
Wow, jamani huyu mtu anatakiwa apewe sifa zake. Kakuweka kama katoto kadogo hivi dada. Kweli nakwambia.
Kweli?
Niambie dada.
Okay.
Vipi wa nyumbani lakini?
Ah, jambo.
Mama yuko fresh.
Yuko poa kabisa.
Wale madogo nini?
Yaani wote wako poa.
Ya, na hivi kikweli naweza kusema kwamba nashukuru Mungu. Kuona leo umekuja. Maana nilikuwa nawaza hii ngoma nitaipelekaje pelekaje. Maana nilikuwa sasa kusikia njaa. Kwa hivyo umekuja kikweli, Mungu akubariki.
Usijali. Alafu uliniambia hapa unaishi na ndugu yako. Sasa sijamuona.
Yeah, naishi na ndugu yangu. Naishi na ndugu yangu ya. Ila hayupo kidogo ametoka. Kwa hiyo na imani kwamba muda wote tu utamuona. Usijali.
Sawa.
Kwa hiyo unachofanya fanya mazaga ni mipango yetu ya Lakini
Karibu sana. Karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Oh. Sasa hizi blaza.
Oh, salama, mambo?
Poa. Sijui wewe.
Oh. Ya, hali zetu nzuri.
Sasa hivi.
Salama, habari?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Oh. Na bora hivyo umekuja mdogo wangu, maana umefika kwenye muda mwafaka zaidi. Ya. Unayemwona hapa ni shemeji yako ambaye ni mtarajiwa wangu.
Shemeji?
Ya. Baby. Yule anayemwona pale yule ndo mdogo wangu ambaye nilikuwa nakwambia. Yeah.
Sawa.
Na nahisi kwamba ukiangalia pale nyuma kuna kiumbe aliye naye kidogo, na yule ni mchumba wake.
Baby, mimi nimechoka.
Baby, acha masiara, acha masiara. Unajua wewe kikuyu wote ni sasa hapa tunageuza issue. Wewe unaenda hivi, unafika kwa ile miti ile. Mimi naenda mpaka kwa ile. Hamna vya umbali.
Samahani.
Mambo. Umependeza.
Asante.
Naona upo kwenye mazoezi. Sasa unatoka bichi unaelekea huko tena.
Ni katika mazoezi na.
Oh, hongera sana. Ah, okay. Na mimi pia naelekea hapo hapo bichi kwenye mazoezi. Hivyo unajua wewe ni mzuri sana. So nilivyokuona tu dada yangu nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Kiufupi nimetokea kukupenda.
Kwanza kaka, sikiliza, unanipotezea muda wangu. Alafu isitoshe mimi nina mchumba wangu. Nimemwacha huko beach anafanya mazoezi. Ameenda hivi, mimi nipo naenda hivi. Kwa hiyo baba, tafuta mwingine, mimi sio riziki yako.
Mimi nakuelewa dada.
Sawa, nimefurahi kuwafahamu.
Okay, karibu sana nyumbani.
Asante.
Nipo chumbani mara moja.
Hey. Mbona kama vile uko sawa? Shida nini?
Hamna, niko sawa.
Really? Unajua baby, mimi nimekuzoea sana kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo ukiwa tofauti lazima nikwambie kama uko tofauti.
Hamna, sina shida yoyote, niko sawa. Alafu baby, umesema huyu alopita hapa ndo mdogo wako?
Yeah. Nakumbuka nimekwambia sasa hivi huyu ndo mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu ndio. Ah?
Sawa. Ameoa.
Jamani, mke wangu. Mimi ninahisi kwamba nimemaliza kukwambia sasa hivi kwamba huyu ni mdogo wangu na yule ni mchumba wake na hana mke. Wewe una shida gani lakini? Au kuna tatizo gani?
Hamna baby. Nilikuwa tu nataka nijue. Kwani kuna ubaya?
Sawa. It's good. Hello. Utanitengenezea mazingira.
Nikuandalie nini?
Karibu.
Shikamoo kaka.
Shikamoo na wewe. Umetokea wapi?
Nimetoka chuo.
Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi?
Saa 12.
Mbona tetemeka? Naomba uniambie ukweli. Eh? Sinaongea na wewe. Yaani mimi naharibu pesa afu nafanya vitu vya kijinga kijinga. Eh? Wewe unajua naharibu pesa kiasi gani? Yaani wewe. Yaani mimi naharibu pesa zangu kusomesha mtu mjinga mpumbavu. Eh? Ndio kutoka chuo. Wewe.
Mume wangu, mbona unamgombeza mtoto hivyo? Shida nini lakini?
Umekuja mtetezi. Umekuja mtetezi eti? Mtetezi wako amekuja mtetezi.
Hata kama huyu ni wa kumweka chini na
Kaa kimya wewe. Alafu mimi naongea na unaongea.
Wewe si ndo wale wale. Kwa apotee mimi ndio namwangalia tu eti.
Nisamehe kaka.
Wewe siku nyingine ukirudia ujinga unaofanya sasa hivi, mimi na wewe na kuachacha tu hizi siku. Rudia siku nyingine nitakuonesha mimi ni nani. Kana mjinga mwenzako.
Usijali wifi yangu, tuliza pressure. Punguza jazba wifi yangu. Taongea na kaka yako yataisha. Sawa. Kwani ulikuwa wapi wifi yangu?
Nilikutana na mpenzi wangu. Akaniomba nimsindikize kununua baadhi ya vitu kwa sababu ana sherehe.
Basi sawa, usijali. Haya yataisha wifi yangu. Taongea na kaka yako yataisha. Sawa.
Ila nilikuwa naomba ushirikiano wako. Ana sherehe kesho kutwa. Kwa nilikuwa naomba tuende wote.
Sawa. Taongea na kaka yako, akinikubalia tutashirikiana, tutakuwa pamoja. Sawa. Basi poa, acha mimi niingie ndani. Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi? Kuna nini huko kazini?
Kuna kawaida tu.
Haya.
Niambie.
Mume wangu, nilikuwa naomba. Kwanza naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea pale.
Nishakusamea muda mrefu. Alafu pia nilikuwa namuelekeza tu.
Asante. Nilikuwa naombi.
Ndio.
Wifi ana sherehe ya mpenzi wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa ili niweze kumsindikiza wifi yangu kwenye sherehe ya mchumba wake.
Kwani hiyo sherehe inafanyika muda gani?
Mume wangu, sherehe inafanyika kuanzia saa 2 usiku inaisha saa 4.
Hivi unaonaje ukiacha kwenda?
Jamani mume wangu, sitamtendea haki wifi yangu. Naomba unipe ruhusa. Alafu nitakaporudi na surprise kubwa sana mume wangu.
Haya bwana. Najua ushaanza kusema sema mambo ya nani hapo. Nianza mambo ya uchokozi. Hiyo ni mbinu ya kukubalia.
Amini hivyo mume wangu.
Lakini usichelewe kurudi.
Sawa, nashukuru. Haina shida mume wangu. Asante. Oh, wifi yangu mie wewe.
Nani?
Safi vipi?
Poa.
Umeamka salama?
Niko poa zaidi ya poa.
Sawa bwana. Unapenda kuchezea simu wewe? Yaani huwezi kukaa lisali moja bila kushika simu.
Usijali, kuna kitu kinanifurahisha tu hapo.
Sawa. Yaani wifi yangu huwezi amini. Kaka yako amekubali twende kwenye sherehe.
Umesema amekubali?
Ndio hivyo. Najua utaamini lakini ndio hivyo.
Na lile vurugu la jana amekubali.
Yaani huwezi amini kakubali. Kaka yako mimi namuweza.
Yaani naona humu ndani pamekuwa padogo.
Usijali.
Unajua nini? Si nyumbani niko nasafisha hapa nimalizia.
Ndio.
Nikamalizie kujiandaa kuna nataka kusema chochote hapa.
Basi poa. Aisee, wifi yangu huyu nampenda sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante baba.
Karibu dada, karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante.
Yeah, karibu sana. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Salama.
Na wenyewe nimefurahi hapa.
Karibu.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana. Sherehe hoye.
Hoye.
Hoye hoye.
Hoye hoye.
Kwani niwaletea mwenye sherehe kubwa hii ambayo tumeiandaa hapo. Kwa hiyo mkae mkao wa kula muone. Sherehe hoye.
Hoye.
Jamani vigelegele kidogo. Mmekaa kimya bado. Wallahi, wallahi. Sana makofi bado. Karibu sana. Kiti cha blue. Jamani sherehe hoye bwana.
Hoye.
Bwana, sherehe hii ni ya bwana mdogo, swala lake la kumaliza shule. Kwa hiyo ndo ana kibarua kikubwa sana katika hii sherehe na ana neno la mwisho na la kwanza. Kwa hiyo karibu sana. Vigelegele kidogo. Ay, okay.
Sawa. Jamani, ndugu zangu, labda nitoe shukrani sana kwa wote mliojitoa na kuja kuhudhuria pamoja na mimi kwenye sherehe yangu hii ya kumaliza masomo. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Ya, niliona itakuwa ni vyema zaidi kama tutaweza kujumuika sote kwa pamoja, tuweze kupata soda kwa pamoja kwa kusherehekea kumaliza kwangu masomo. Jamani,
Asante sana. Jamani, makofi.
Asante kwa pamoja. Pia leo kuna kitu muhimu sana ambacho ningehitaji kuweza kuwatambulisheni.
Wacha.
Ya, ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na hivi karibuni atakwenda kuitwa mama watoto wangu. Labda ningeomba aweze kuinuka mwenyewe japo hata sijamtaja kwa jina.
Tumemuona! Jicho kanyanya.
Hata maisha siyo pesa tu bure, hata familia kuidondosha. Nilishauriwa, kumbe mimi mwenzenu sishauri. Kudharau kila niliyemwona sikumthamini. Nilishauriwa, kumbe mimi mwenzenu sishauri. Kudharau kila niliyemwona sikumthamini. Starehe zimeniponza mama, starehe, oh, starehe, nisamehe, starehe, starehe, starehe zimeniponza, nisamehe.